Unajua kuna kitu moja madamu mimi napenda sana.
Yes.
Hmm?
Yeah.
Even if una complain kila kitu ni kurecord. Mimi kuna jambo moja singependa. Next time kama hujajichunguza utafanya niweke microphone hapa kwa kofia na sijaiweka hapo tena.
Unaweka
Naiweka hapa kwa kofia leo.
Kwa nini?
Hapo.
Sasa unaweka hapo ili kufanya nini?
Pia ina shida. Si bora tu ishike sauti.
Oh, okay.
Itashikia hapo.
Okay.
Nilikuwa nasema hivi, next time.
Yes.
Sasa wachana mimi. Mimi sina ubaya. Nimekaa nimeridhika although nimeumia kulingana na hopes zangu.
Yeah.
But next time ukisikia mtu ametangaza vile nilitangaza, hata we usirash kwenda kama hujajichunguza. Mtu wako ambaye mlikuwa naye hapo awali, kama bado ako na haja nawe. Kwa sasa unaona hii kitu nilikuwa nimeambia mpaka fans hapa na nikafanya introduction tukiwa sijui dating pale siku ya kwanza. What do you expect? Sasa hii ni kitu ya okay, hata kama niko disappointed pia na nimesikia nimeumia, actually si kitu poa. Si poa, acha nisioweke maneno mingi, let me cut it short. Si poa.
Ni ukweli. Hapo sikatai.
Si poa, it's not good.
Na feel kile una feel.
Au feel?
But at the end of the day,
Listen kwanza kidogo, Madam V.
Yes.
Kuna kitu singependa ulinganishe. Ati una feel chenye na feel. That's a lie.
You never know.
That's a lie.
You It's even better you could have said.
You know why? Listen. Mimi roho yangu na macho yangu na IQ yangu. Wacha kunipumbaza ati unanifeel ile pain I'm going through ama yenye ile disappointment ile imenigonga. Haiwezi kuwa same na yako. Wewe ni kukujua, umekujua na bwana yako. So you are going with someone.
Kumaanisha,
Listen, and you are leaving me alone.
Yeah.
And then you are trying to explain the way you are feeling what I'm going through in my
You may never know, but at the end of the day now because
Siwezi kuwa na kuacha. Ngoja madam, wacha nikwambie kitu moja sasa.
Yeah.
Siwezi kuwa na kuacha naenda kwa mtu mwingine. So me I'm very comfortable. Na nakuacha peke yako and then nikwambie najua vile unasikia how now. Na mimi naenda bado kwa comfort. And then nikwambie najua vile eti najua vile unasikia. Hujui? We wachana na hizo, wacha, okay, wacha nikwambie.
Kumaanisha, Nikuulize.
Wacha hizo mambo za kuniambia ati unajua vile nasikia ni maumivu. Sema chenye unataka kusema, lakini usiniambie ati unajua vile na feel uchungu yenye na go through ama hiyo disappointment imenigonga mpaka wapi. Hata ni bahati hatukuwa tumeenda sana.
Yeah.
Ai, lakini usiniambie ati unajua vile ati nimekuwa baki nikisikia. Okay fans, sina machungu na sina ubaya. Okay, she's a good lady. Wacha tu niseme tu, mimi wewe si mbaya. But kitu moja tu ndio imetufail. Hakuwa amechunguza kama bwanake hasa ako bado haja naye. So vile tulipost ama vile nilipost, alikimbia haraka mpaka kwa wazazi wake. So hii hata ukiona nilikuwa mkali ni kwa sababu maybe ya hiyo disappointed, kuwa disappointed, but yeye si mbaya because nimekaa na simu yake, amekaa na yangu na sikuona jambo lolote mbaya na hakuna simu ambayo ilikuwa iko diverted. So hizi tu ni zile maneno sasa za kuongea vile uko, unajua huwezi kuachilia tu free vile, lazima uongee ikutoke. Especially mnanijua kama mimi I usually talk na nitoka. Yeah, so madamu unaweza sema chenye unataka kusema.
The reason as to why nilikuwa nakwambia ninakufeel ni sababu nikirudi kwa maandiko, Biblia, mimi napenda Yesu.
Unasoma kanisa gani?
Achana na kanisa kwanza. Kanisa kwanza, tuelewane. Kanisa ni jengo. Lakini Mungu akiwa ndani yako, Yesu akiwa ndani yako, neno lako likiwa ndani ya neno lake likiwa ndani yako. Sasa hata wewe unaweza kuwa ni kanisa ya kamili. So kanisa hapa tusiulizane tunaendanga kanisa gani, but for me I am a Protestant.
Hebu kidogo.
I'm a
Wewe ni Protestant, hebu tuingize charger kwa ile. Nikupee charger? Acha kwanza nikupee charger. Damu na kuuliza Protestant ni kanisa gani? Unajua natakanga unanieleza mambo zingine.
Protestant, unajua sijaisikia kanisa inaitwa Protestant.
Hata Pentecostal sijui.
Okay, sana sana sijakuwa kwa dini sana na makanisa. Unajua ile Hmm?
Okay, haswa wewe unaendanga gani? Wewe unaendanga gani?
Inaendanga ya Apostle Joshua.
Apostle Joshua inaitwa nini?
Hmm?
Ndio Apostle Joshua ni Protestant ama ni Pentecostal? Sababu hapo ndipo utajua sasa maana na difference, tofauti.
Protestant na Pentecostal different ni nini?
Pentecostal na Protestant.
Ni nini different ni nini?
Ya kina Apostle Joshua ni kanisa ya roho.
Eh, good. Ni anaonanga mambo.
Yeah, that is Pentecostal. Sawa sawa, hiyo ni kanisa ya roho.
Ha, niambie sasa ulikuwa unasema namna gani mbele?
Nilikuwa nakwambia you might have thought I cannot feel how you are feeling, but I'll tell you one thing. The Bible makes me aware that in the book of Proverbs chapter 16 that hope deferred makes the heart sick. Umenipata? Kile kitu ulikuwa unatarajia kama haujakipata na hakiko mikononi mwako, you no longer be the same again. No wonder sasa unaniambia huwezi ona kama naweza enda tena nirudi. So kuna mahali umekwazwa.
Hii nini yako iko na charge?
Yeah, iko na charge.
Eh?
Iko na charge.
Okay.
Yes. Umenielewa? So nimesema in the book of Proverbs. Proverbs ni methali. Sawa sawa.
Lakini kuna jambo utakuwa ukinisaidia kidogo tu, hata kama imefika pahali pa disappointment sasa ikamalizia kwa kuhubiri.
Nataka si kuhubiri na I want to uplift you now. I know you, how your heart is downcasted.
Listen. Listen.
Yes.
Kama na disappointment sasa naona umeingilia kuhubiri. Ama tumeingia kwa Biblia, which is very good.
Yes.
But ukihubiri sana na lugha ya Kimombo, ujue utajipa kazi mingi kwa sababu lazima kwingine utanieleza inasema nini manake na Hauna mkalimani ati unahubiri kwa Kiingereza alafu na so it's either unene kwa lugha ya Kiswahili or else ama uachane nayo kama utahubiri non-stop na Kizungu, sitaelewa Kizungu yote.
Na kuelewa sana. Haina shida. No wonder na sasa na tafsiri mahali naona ya kwamba ni kama imekupita kiasi. So nimekuambia in the book of Proverbs. Proverbs ni methali.
Kuja kwa Kiswahili tu ndio niende nikielewa bila kurudia.
Ni methali.
Enda kwa Kiswahili uende ukiendaga bila kusema na Kizungu, narudia kwa Kiswahili.
Sitarudia na okay, I know unaweza jua mambo ya Kiingereza, maybe kuongea ndio inaweza kuwa shida. Sawa sawa. But kuelewa unaelewa vyema. But anyway, hapo hatukuwa hapo, hatukuwa hapo.
Twende kazi.
Nilikuwa nikwambie.
Ama director utakalimani, lakini wewe uta nini? Uta interrupt kale yetu.
Tuko kwa neno sasa. Na ninataka kuleta roho yako ipande mahali ilikuwa imeshuka, sasa ipande kwa neno la Mungu, kwa sababu hiyo ndio manual tulipewa tuwe tuna refer wakati wetu ama nyakati ile haswa tuko kwa mambo zetu, so kila kitu imenukuliwa pale. So nimekwambia Biblia imeshaniambia kwamba when hiyo kitu ulikuwa unatarajia umekikosa, roho yako it doesn't remain the same again. Lazima ikuwe imekwaruzwa. Lazima ikuwe na tuvidonda, hata kama sio vidonda, tuvidonda, depending na the level and the magnitude ya hiyo jambo. Sawa sawa. So hii siku ya leo inaniambia, sababu hapa ulikuwa unatafuta mpenzi. Nikirudi kwa maandiko yake katika kitabu cha Isaya ukurasa ni wa 34 na mstari ni wa 16, inaniambia, that is part B, no one ama none, no one shall lack a mate. So Dolo, saa hii mimi naweza kuwa I'm not available for you, lakini ukienda na hiyo neno ya kwamba Mungu alisema I will not lack a mate. He is the one who have said. Yeye ndiye mwenyewe ndiye amesema. Sasa mimi kama Doro Niambie Mungu, Mungu uliniambia katika maandiko the Isaiah 34 na mstari wa 16, hakuna hata mtu mmoja hatapata mtu wake. None shall lack a mate. If that is the case now, Lord, come through for my case. I need to settle down. Nataka mke. Sitaki girlfriends, nataka mke. Nimekata kauri. Hiyo kauri nimeshakata. I have decided now to settle down. Na ukumbuke still kwa maandiko iko katika James. James chapter what? I will remember whether it's chapter 1 or verse chapter 5. Inasema every good and perfect gift. Naona chochote kile kizuri kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Every good and perfect gift comes from the Lord. This good and perfect gift that you're looking for ya mtu anaitwa bibi yako ni Mungu atakupea. Sasa kile nitakwambia ni kwamba lazima ukuwe mtu ambaye uko na uhusiano mwema sana na Mwenyezi Mungu. Ukuwe mtu unayeomba, sababu sasa maadui zako wameshainuka. Dolo, you never settle. You never know the family that you come from. Maybe kuna kitu iko kule ndani hatuelewi, imeshaisema Dolo, you never settle, you never have a family. Lazima sasa ukuwe mwombezi wa hilo jambo lolote linaweza pingana na kile wewe unataka. Tunaelewana? More to that, Biblia tena inaniambia there is nothing that is impossible with God. Now you having God in you, ukishaambia Mungu sasa tawala na kuhitaji wakati kama huu, come and settle me Lord. I need a partner in my life. I don't want to live a singlehood anymore. Mungu atakuja. So kile ya maana saa hii, because life is spiritual. Ni nyakati nilikwambia, nyakati watu wamepatana, wame hafa, inaitangwaje, kujuana.
Have sex.
Hiyo ni yako, mi naongea na lugha ya Biblia. Wamejuana.
Lakini there is ile ya kueleweka ni ku have sex.
Ni uzuri umeshawaambia, si ni kweli?
Yeah.
Umeshawaambia. Wakishajuana, Biblia inasema wanakuanga kitu
Kitu kimoja.
We nakuona we uko hapo na mi niko hapo. Mtu asielewa spiritually atashangaa sasa tumekuwaje kitu kimoja, lakini kuna kitu mume exchange in the realm of the spirit nyakati mmekuja pamoja na mkajuana. That's why I keep on telling you life is spiritual. Hili jambo ambalo ulitangaza ni kweli kwa mtandao, si yako ulale, sio yako upate watu wanakuja kukwambia I'm here for you. Ni wewe kwanza husisha Mungu kwa hili jambo. No wonder the Bible says, by the way, in the book of Proverbs chapter 3 and verse 5, that chochote kile unataka kufanya, don't lean on your own understanding. Usifikiri unaelewa vyema, husisha Mungu, naye Mungu anakuambia hapo mwisho atafanya ikamilike na idhibitike. Tunaelewana? Hiyo ni neno la Mungu, na neno la Mungu likiwa ndani yako linakuanga taa ya miguu yako na inakuanga mwangaza wa njia zako. Hiyo inaniambia ya kwamba Dolo, there's no single day you will step on darkness. No single day you will find a way that is full of darkness, sababu neno la Mungu liko ndani yako linakumulikia, na yeyote ule atakayeitanishwa na Dolo kama mke wake atakuwa ametoka kwa Mwenyezi Mungu. Sio mtu wa kukuletea mataabu, sio mtu wa kukufanya anakudharaulisha. Ni mtu atakuwa na hekima imetoka juu mbinguni. Tena kwa hili jambo lazima ukuwe na mtu akiwa na hekima mingi sana. Wisdom, wisdom, wisdom. In fact, the Bible tells me that the fear of the Lord, that is in the book of Proverbs, Chapter 9 and verse 10, chapter 10 and verse 9. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. More to that, nikirudi kwa kitabu cha James, Yakobo, chapter 1 and verse 5, inaniambia ya kwamba if any one of you lack wisdom, ask, I'll give it generously and graciously. Kwa hivyo, kwa haya hii safari umechukua, kila hatua unahitaji hekima ya Mungu, na inakwambia kama hauna hekima, ambia Mungu akupee, atakupea kwa neema mingi na yani iko imefurika. Remember the story of Solomon. Mungu alimpatia chance ya kumwambia ungelitaka nikupee nini? Alisema nataka nini? Hekima, wisdom. Why? Kwa sababu ile majukumu iko mbele yake ni mazito, na angelitaka kujua mbinu ya kuyatatua. The same case applies to you. Hili jambo unaona kama ni la mzaha, si la mzaha. Ikifika ni mambo ya ndoa, si mzaha uko hapa. In fact, unapaswa kuwa unashikwa mkono na mchungaji wako. Kwanza kabisa asabaratishe na wewe ukuwe unasarabatisha chochote kile kitakuwa kizuizi kupatana na ule mtu ambaye anapaswa kuwa yeye. Tunaelewana? Na nikimalizia, sababu sitakaa sana. Ukisoma katika kitabu cha Job, Ayubu, mlango ni wa 22, mstari ni wa 21. Neno lake linaniambia ya kwamba, kwa ile translation ninaelewa, that submit all to God, all to God, and you enjoy peace, and all things will work for you. Hili jambo uko nayo at hand, submit it to God. Patia Mungu haya majukumu. He is the bearer of our burdens. Ili wewe ile amani unahitaji wakati kama huu ikue na ikue tele, kwa sababu wewe ni mtu wa mitandao, nakwambia utapata comments zingine pale na utaona ya kwamba kulingana na ile hekima Mungu amekupea, huyu mtu hajasikiza the whole story ili akuje pale afanye nini? A comment. Mark you, the final decision lies with you, whether your fans like them or they don't. Right? Ni wewe utajua ni nani mwishowe utakayekaa na yeye. Sawa sawa.
Sasa
Tumeelewana. Tumeelewana kwanza.
Tumeelewana na asante kwa neno.
Hiyo ni neno la Sikiza, hiyo ni neno la Na sasa ya mwisho.
Ya Mungu.
Sasa ya Ya mwisho.
Ya mwisho.
Unasikianga silaha ambazo zinainukanga wakati kama huu, unapaswa kusabaratisha. Zitainuka hata kwa wale wako karibu na wewe, zitakuinukia vibaya sana, vibaya, mpaka ushangae, hawa walikuwa marafiki zangu. Remember, kuna mtu mwingine ako pale, sisemi yako wapi, either kwa mtandao ama ako mahali unakaanga, anakutamaningi kimawazo, kimwili, kimoyomoyo. Hata huyo ni silaha, sababu hajakuja akwambia Doro, I'm here for you. Akona huko anasema nimepinga, nimefunga, nimepinga, nimefunga, hautafanikiwa, haitafanyika, na yeye hakuji. Unanielewa? So in short, nataka nikwambie hivi, life is spiritual and life is warfare, it's not funfair. Mapenzi unahitaji sana, ni kweli, lakini hili jambo liipatie Mungu akutayarishie, akutayarishie, na at the end of the day you will rejoice. The same God you normally say, I regard my God, I know my God is true and practical, itakuja kufika. Na sasa Doro, sitashida nikikwambia mambo ya Biblia sababu already najua roho yako haiko mahali ilikuwa, sasa imepanda panda. Ningetaka nikuulize swali moja. Kwa hii jambo yote, tangu tuanze kuongea, tangu tuanze kuonana Na mpaka saa hii imefika ni kama kumegonga mwamba. Umejifunza nini?
Utawaeleza kwa Kiswahili, mimi nitawaambia kwa Kikuyu, mwĩro wa ngoro ndũkinyanagĩra.
Waambie tu akiwatafsirie, si wote wanakusikia. Sio wote wanakusikianga na hiyo lugha.
Mwĩro wa ngoro ndũkinyanagĩra. So pia kwa Kiswahili, me I'm not good in those languages za kusoma kwa shule.
Whatever the heart desires never comes. Chochote kile roho huwa anatamani na anataka haikuji kufanikiwa. Sawa, ni kweli. Lakini sasa any other lesson, kuna jambo lingine umejifunza? Sababu hii ni mambo huwa inatendeka. We are not the first ones. Hii ni mambo ambayo inatendeka. Na kama hakuna, mimi ningeliomba tu Ndolo, tuombe na wewe na uanze hii safari na Mungu na ukamilishe na Mungu, naye Mungu atakuonekania kwa njia zako zote.
Naweza omba tu.
Utaniwia radhi, mimi kuomba na Kiswahili inanitatanisha, lakini Kiingereza nitaweza. Sawa sawa?
Sawa.
Haya. Fans, let us pray. Everlasting Father, in the mighty name of your Son, Jesus Christ, we want to thank you, Jehovah Lord Almighty, for who you are. We want to thank you, Jehovah Master, for what you have done in our lives. Thank you for what you are purposing to do. This hour, this minute, this second, Jehovah, we want to commit Ndolo into able hands, Jehovah. He has decided now to take another journey, my Father and my God, to settle down, my Father, my God. He is looking for a wife. And because the Bible says every good and perfect gift comes from you, Jehovah, my Father, may you come through for him. May you come through for him. May you make a way where there is no way. May you turn around everything, everything for his good. In the mighty name of Jesus. And right now, because we know there are so many enemies, Jehovah Lord Almighty, hanging around him, my Father, hindering him not to progress, hindering him not to succeed, hindering him not to break through. Right now, this moment, I scatter them in the mighty name of Jesus. I scatter them in the mighty name of Jesus. And now, my God and my Father, every weapon of darkness, every weapon of darkness targeting Ndolo, Jehovah, targeting against my Father, my God, the settlement of Ndolo, Jehovah Master, I command it to hear the word of the Lord. I declare and I declare it shall not prosper in the mighty name of Jesus Christ. And now, my Father and my God, we decree and declare this hour, my Father, that every powers of the day and every powers of the night will cooperate for Ndolo, will cooperate for Ndolo, will work together for Ndolo, will cooperate for Ndolo, for his divine Jehovah destiny, my Father, and settlement in the mighty name of Jesus. And now, my Father and my God, we decree and declare that every arrow of delay, every arrows of delay, my God and my Father, targeted against Ndolo, not to be successful in settling down, my Father, and getting the good and perfect gift as his wife. Right now, this moment, we come against those arrows. We scatter them, Jehovah. We command them to backfire in the mighty name of Jesus. And now, my Father, my God, remember your son. Remember your son. Remember your son. He has already decided. He has already decided to take a journey, O Lord Almighty, and leading to success. And every crooked path, Jehovah, may you make it straight for him, for the glory and the honor of your holy name. I declare there will be no limitations. There will be no obstacles. There will be no hindrances in Jesus' mighty name. Thank you because Jehovah Lord Almighty, his settlement is going, my Father, my God, to happen soon and very soon. In Jesus' mighty name we pray and to Believe.
Amen.
Amen and amen. All the best.